Serikali ya Tanzania imeanza kuwalipa fidia wakazi wa Kipunguni waliohamishwa takriban miaka 27 iliyopita ili kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Awali, katika tathmini ya kwanza iliyofanyika mwaka 1997, jumla ya wakazi 1865 walipangiwa kupokea fidia yenye thamani ya shilingi bilioni 7.7 kwa mujibu wa sheria awali ambayo ilidhamini nyumba na mali nyingine pekee, lakini si ardhi. Hata hivyo, baada ya marekebisho ya sheria hiyo, wakazi hao sasa watapokea jumla ya shilingi bilioni 143.9 chini ya sheria sasa iliyopitiwa mwaka 2016 ambayo inajumuisha fidia ardhi, mali na nyumba. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, Abdul Mombokaleo, malipo hayo yataanza wiki hii. Abdul alisema malipo hayo yatafanyika kwa awamu, huku wakazi wanaostahili kupokea fidia zao kila mwezi, huku fedha zikitolewa na serikali. Pia amewaagiza watendaji wake kuhakikisha mchakato huo unaenda haraka ili wananchi wapate fidia zao stahiki bila kucheleweshewa kwa urasimu, huku akisisitiza uchukuaji wa fomu kwa pande husika ufanyike haraka. Kulingana naye, katika awamu ya kwanza wakazi 203 watalipwa fidia jumla ya shilingi bilioni 20 na malipo yataanza mara baada ya kujaza fomu zitakazohitajika. Baada ya hapo watapewa notisi ya kuondoka rasmi katika eneo hilo.